Habari, karibu millardayo.com na TV kwa uchambuzi zaidi wa habari za magazeti leo Agosti 10, 2016. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Jambo Leo, katika ukurasa wake wa mbele limeandika watumishi kuhamia Dodoma kwa treni, kila familia kupewa behewa siti sita. Ni habari kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema sababu tano zinazozalisha vilaza vioni zatajwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Watanzania wasomao Uturuki kuhamishwa, idara ya habari yapata mkurugenzi. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa 5. Mchina akuta jina lake orodha ya wanaonyongwa. Na katika michezo kuna habari inayosema Yanga kupigwa faini ya shilingi milioni 54.6 za usajili. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inayosema watumishi kuhamia Dodoma kwa treni. Serikali imetoa usafiri wa treni kwa wafanyakazi wake kwa ajili ya kuwapeleka Dodoma ili kutekeleza azma yake ya kuhamia huko iliyotangazwa na Rais John Magufuli kwenye mkutano mkuu maalum wa CCM Julai 23. Habari zilizofikia gazeti hili jana zilieleza kuwa wafanyakazi hao watapewa behewa kwa ajili ya kusafirishia mizigo na viti sita kwa ajili ya mfanyakazi mwenyewe, mwenza wake na watoto wake wanne. Unajua, sheria ya utumishi wa umma inamtaka mwajiri kumsafirisha mwajiriwa na mizigo yake na kumpa posho ya kujikimu kwa siku 14 katika mazingira mapya ya kazi. Sisi tumepewa behewa na viti sita, lakini hatujaambiwa tutalipwa kiasi gani kama posho ya kujikimu, alisema mmoja wa wafanyakazi wa Wizara ya Kilimo na Chakula. Mfanyakazi huyo ambaye hakutaka kutajwa jina lake gazetini kwa sababu si msemaji wa wizara alisema, tulitakiwa tuwe Dodoma Agosti 6, lakini tukaomba angalau tusubiri kwanza sherehe ya wakulima Nane Nane zipite, wakatukubalia na kutuambia basi isizidi siku 10 tangu siku hiyo. Ni habari hiyo ambayo ipo katika gazeti hili la Jambo Leo. Tukiangalia gazeti la Nipashe nalo katika ukurasa wake mbele limeandika wasaliti ukuta kukiona CHADEMA. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema Muhimbili afunguka uchanganywaji wa maiti. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema CAG aagizwa kuchunguza harufu ya ufisadi Mbeya, serikali inavyokosa mabilioni michezoni. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa 3. Lakini habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe nasema moto ateketeza vibanda 31 vya biashara. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 9. Katika ukurasa wa 11 kuna habari nyingine inasema shahidi asema matokeo yalionyesha Kafu ilishinda ubunge Temeke. Na katika ukurasa wa 12 kuna habari inasema huduma za afya Dodoma kizungumkuti, Mbowe na Lissu wahofia ubunge wao. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Tukiangalia gazeti la Mwananchi nalo katika ukurasa wa mbele limeandika Tundu Lissu ahofia kuvuliwa ubunge. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema Majaliwa ashtukia ufisadi Mbeya, Moi apewa siku 14 kumaliza tatizo la wafanyakazi. Lakini ukisoma habari nyingine katika ukurasa wa 3 inasema matajiri wapo hatarini kupata utapiamlo. Na katika ukurasa wa 15 kuna habari inasema kuanguka ANC ni funzo kwa vyama tawala. Na tukiangalia habari nyingine za michezo ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu mbele zinasema Yanga yapewa saa 24 kujiokoa rungu la FIFA. Na katika ukurasa wa 40 kuna habari inasema kumbe Mzimbabwe wa Simba ni Mnyakyusa. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake mbele limeandika Lissu Mbowe wahofia kupoteza ubunge. Ni Lissu Mbowe wahofia kupoteza ubunge, barua ya Jaji Kaganda achambuliwa, CHADEMA asisitiza ukuta Septemba mosi. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine nasema ushahidi wa yeyuka mikononi mwa polisi. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa huo huo wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Dr. Mwaka Mandai watua mahakamani. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Majira nalo limeandika CHADEMA asisitiza operation Ukuta, Lissu asema sheria inawataka wafanye mikutano, adai wanachokifanya hakilengi kumjaribu JPM. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Habari nyingine nasema ufisadi soko la Mwanjelwa, Majaliwa ampa siku 3 RC kufanya uchunguzi, Kigwangala ampa mtihani wa ardhi Dedi Ilala.
Lakini pia kuna habari inasema Hassani Abasi ateuliwa kuwa mkurugenzi maelezo, Profesa Mbarawa azindua usafiri wa treni, aagiza ubomoaji daa. Lakini habari nyingine katika ukurasa huu mbele inasema mpango wa serikali somo la sayansi sekondari kwa lazima waleta utata. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Habari Leo tukiliangalia nalo katika ukurasa wa mbele limeandika Majaliwa charuka amtuma CAG kukagua ubadhirifu soko la Mwanjela, pia ampa RC Mbeya siku 3 kubaini zilipo milioni 489. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele inasema meli tatu ziwa Nyasa za nukia, na habari katika ukurasa tatu inasema mkurugenzi maelezo mwandishi wa habari mwandamizi Hassani Abasi ametangazwa kuwa mkurugenzi wa maelezo. Lakini katika ukurasa wa 4 kuna habari nyingine inaendelea inasema ziara ya Magufuli, rais anatarajiwa kuanza ziara ya kikazi ya serikali ya siku 2 mkoani Mwanza leo. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mbele limeandika Mbowe Lissu kuvuliwa ubunge, ni tuhuma za uchochezi, watakiwa kujieleza ndani ya siku 21. Kamishna wa maadili ajichanganya, aikana barua yake. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine nasema Msigwa iponza ITV ni kwa kusema naibu spika anavaa pampers, yalimwa faini milioni 10. Habari nyingine nasema tiba asili waiburuza serikali kotini, warisi walipumba hadharani. Lakini pia katika habari za michezo kuna habari inasema Simba Sport Club kikosi kimeiva kwa VPL. Tukiingia katika magazeti ya udaku tuna gazeti la Mikasa na gazeti la Risasi, ambapo kama mnavyoona gazeti la Mikasa katika ukurasa wake wa mbele lina story tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma. Lakini pia katika gazeti la Risasi ukurasa wake wa mbele kama mnavyoliona lina story tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma. Na tukiangalia magazeti ya michezo, gazeti la Lete Raha limeandika Simba heshima mwanzo mwisho, ni habari ambayo imepewa kabisa kipaumbele katika gazeti hili. Habari nyingine nasema mapya yaibuka Yanga kukodishwa, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine inasema Ronaldo aanza mambo jimu, Pogba asema nimerudi kumaliza kazi niliyoianza awali, kipa Chelsea afumwa saa 9 usiku. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Lete Raha. Lakini katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inasema kiporo Pogba asema nimerudi kumalizia kazi niliyoianza awali. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kirefu. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Lete Raha. Tukiangalia gazeti la Champion nalo limeandika Pluji mwasema huyu Mavugo ni hatari, mwenyewe atamba Tambwe hamwezi, alimfunika misimu miwili, yeye na Kichuja waweka rekodi mpya uwanja wa Taifa. Habari nyingine nasema Manja asema kesi ondoa hofu utacheza Yanga. Ni habari kabisa hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Lakini habari nyingine nasema Bejaia yatoa dau siku kimya kimya, yavamia uwanja Boko, Yanga Sport Club ya shangaa. Habari nyingine nasema viberenge hivi vya Simba ni moto wa kuotea mbali, kisa usajili Yanga yatakiwa kupeleka barua FIFA. Lakini habari nyingine katika ukurasa wa mbele nasema Pogba yametimia Man United. Lakini katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema Pogba yametimia. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Na magazeti ya michezo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na ITV. Mtu wangu nguvu, naendelea kukumbusha kutumia mtandao wa Vodacom, kwani kwa kupitia huduma yao ni ya kwako tu unaweza kujipatia vifurushi vya internet, SMS pamoja na muda wa maongezi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 03 alama ya reli. Lakini kwa kupitia internet hiyo hiyo yani ya kwako tu unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, vile vile kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.